Hiyo ni onyo mahali yako, mimi namwambia. Eh? Hii sasa kwa sababu risasi zake zote ziliisha. Bunduki peke yake ndio amebaki nayo. Aidha hiyo bunduki ni kugonga nayo mtu. Sasa hiyo bunduki tunamtuma nayo aende AU na aende afaulu. Wacha tumuombee. Wacha tumuombee kwa sababu huyu mzee ameng'ang'ana, hata kama alikuwa anatupeleka kama magunia, lakini ameng'ang'ana. Ameng'ang'ana. Eh? Unajua afadhali hata mtu ambaye anaweza kukupeleka vile mwenyewe apendavyo, lakini ukiona huyo mtu unaona ni mzuri, lakini awe ni yeye mwenyewe tu ambaye hataki kiti. Sasa makosa sio yetu. Sisi tulimaliza yetu wapendwa. Tulipigia huyu mzee kila wakati kura, asubuhi na mapema tunapigia huyu mzee kura, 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 kura. Lakini sasa sio mapenzi yetu sisi. Sio mapenzi yetu sisi mzee sasa akataa hiyo kiti. Lakini ni mimi mwenyewe nilikaa mahali nikagundua ya kwamba hata mpaka saa hii nilikuwa nafanya research yangu pole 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 pole, nikaona huyu mzee wa Kenya walikuwa wanampenda, lakini na yeye hakutaka uongozi. Mzee alikuwa muoga kwa uongozi. Sasa mimi nilikuwa naangalia na shindwa, lakini nikaangalia tena kwa wengine nikaona wakati wa Jaramogi Oginga Odinga, wakati Kenyatta alishikwa, wakaambia Jaramogi Oginga Odinga, wewe sasa ndio utakalia hiyo kiti. Jaramogi Oginga akasema sitakalia hiyo kiti, nataka Kenyatta atoke jela kuja akae hii kiti. So niangalie side nyingine nikaona mtu mwenye alituletea shida ni yule mzee ambaye anaitwa Jaramogi Oginga Odinga. Huyo ndiye alileta hiyo shida. Hiyo kidonda yote inatokea kule. Sasa tunaweza laumu huyu mzee na kumbe kile kidonda hicho ndio kinafuata huyu mzee cha baba yake kule. Eh? Kwa sababu angekuwa mtu mzuri angekuja kaa hiyo kiti. Kwa hiyo mimi naambia nikimalizia
Wewe mzee wa Siaya.
Bwana huyu sio
Oh.
Nikimaliza nataka kuambia watu wa Nyanza, Raila anapoenda AU hamuna mtu mwingine tena. Nyanza hamuna mtu mwingine tena. Mtu mwenye tuko naye anatoka Western. Na huyu mtu hata kama ako kwa serikali tunaweza enda muongeleshe atoke pale akuje tumpe kura. Na sio mtu mwingine. Ni mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi. Huyo ndio kiongozi ambaye next ambaye anakuja president after Ruto.
Eti wanataka kwenda kukuongelesha.
Tutamuongelesha kama Waluhya.
Eti mumwambie Musalia.
Mimi niko tayari kujiunga na Waluhya wengine.
Eti kuna swali wewe. Hautakuja hapa na usimame hapo useme unataka kuongea.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa kijana. Oh, umesema vizuri, itabidi watu wa Nyanza wa support watu wa Western.
Western.
Umesema kulingana na wewe venye najua, oh, Nyanza hakuna watu.
Nyanza hakuna mtu. Hakuna mtu sahi Nyanza. Ni nani? Niambie mmoja. Niambie mmoja sahi.
Anauza kahawa na mandazi.